Hii ni exclusive interview, niko na mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii utukufu kwa Bwana kutokea Matejeo jijini Arusha, ambaye yeye pamoja na mimi tutaenda kujadili kauli ya kijana mwenzetu Niki wa Pili, msanii wa kizazi kipya ambaye yeye
Niki wa Pili kwenye akaunti yake ya Twitter alisema au aliandika hivi, mimi nitanukuu story inayosema kwamba Mungu aliumba kwanza mwanaume alafu baadaye akaja kuumba mwanamke kutoka mbavu zake. Nadhani hiyo iko hivyo kwa sababu imeandikwa na mwanaume na iliandikwa kipindi ambacho jamii zilikuwa nyuma sana katika haki za kijinsia. Ni story ya kimfumo dume. Aliposti ilikopo ni saa 8 na dakika 4 mchana na ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2019, na alitumia simu aina ya Android kuposti hii posti yake ambayo ilikuwa inahusisha uumbaji wa Mungu.
watu wengi sana wamecomment pale, akiwepo Billnass akamwambia kwamba mdogo wangu baada ya kupata msichana mzuri inafikia hatua ya kama kumkufuru Mungu. Lakini pia mbunge wa Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete yeye akasema kwamba inabidi utubu, maandiko ya Mungu huwa hayanaga makosa. Sasa leo tunataka tujue kwamba mtumishi yeye anaongea nini kiimani, lakini pia wewe pia mwishoni hapo chini unaweza ukacomment vyovyote ambavyo ulitafsiri kauli ya kijana mwenzetu ambaye ni Niki wa Pili.
Biblia inasema wazi kabisa kwamba mwanaume ndiye aliyeumbwa kwanza. Sasa ukisema kwamba pengine aliyeumbwa kwanza ni mwanamke, maandiko yanasema kwamba mwanamke alitolewa kwenye ubavu wa mwanaume. Kwa hiyo imewekwa hivyo, sio mwanaume alitolewa kwenye ubavu wa mwanamke. Na kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili inaelezea vizuri kabisa kwamba Mungu akainyesha ardhi mvua, alafu akamfinyanga mwanadamu kutoka kwenye matope, kutoka kwenye udongo wa ardhi, na baada ya hapo akamuita jina lake Adam, na baadaye akaona si vyema huyu mtu awe peke yake, lakini tamfanyia msaidizi wa kufanana naye, na ndipo akampa Adamu usingizi, akatoa ubavu na akamuumba mwanamke. Kwa hiyo iko hivyo. Nafikiri haihitaji sana kutafuta maneno mengine zaidi ya hayo, maana huo ndio ukweli wenyewe.
Mtu akitafsiri tofauti kama yeye ametafsiri tofauti kutokana na namna ambavyo Biblia imeandikwa, na sehemu nyingi watu wamekuwa wakikiri kwamba zamani kulikuwa kuna mfumo dume sana. Ndio hata kwenye idadi ya Yesu aliwalisha watu wangapi pale imewekwa idadi ya wanaume na wanawake haijawekwa.
Wanaume na wanawake
Sasa je, amekosea kutafakari hivi?
iya amesema kwamba amekosea kuisema kwamba waliowekwa wa kwanza, aliyeumbwa wa kwanza ni mwanamke, kwa sababu Biblia haisemi hivyo. Na kwenye kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 22 mstari wa 18 anasema kwamba mtu yeyote atakayeongeza neno lolote katika haya yaliyoandikwa kwenye kitabu hichi, Mungu atamuongezea mapigo kwenye lile ziwa la moto. Na mtu yeyote atakayepunguza neno lolote katika haya yaliyoandikwa kwenye kitabu hichi, Mungu atampunguzia sehemu katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Hiyo ni Ufunuo sura ya 22 mstari kuanzia 18. Kwa hiyo
Tafsiri nyepesi kwamba Niki wa Pili yeye ataongezea.
sio tu ataongezewa, yeye arekebishe, arekebishe kauli yake kwamba sio sawa.
Yeye ataongezewa nini?
Na hata kama kuna anachoamini kichwani, lakini lazima aelewe kwamba hatuongozwi kwa kila kitu mtu anachoamini kichwani. Tunaongozwa kwa kile ambacho kilikwisha kuwekwa kwenye Biblia.
Lakini Biblia imesema usiongeze wala usipunguze neno. Yeye hajaandika Biblia mpya useme kwamba ameongeza hicho kipengele, wala hajaandika Biblia mpya.
Kwa kuambia watu kwamba kilichofanywa mwanzo ilikuwa ni hivi, moja kwa moja ameiingilia Biblia, kwa sababu Biblia ndio iliyosema mwa kwanza aliyeumbwa ni mwanaume na mwanamke akatokana na mwanaume. Sasa ukisema ameingilia, tayari amesha.
Kuna uwezekano labda tafsiri yake ilikuwepo ni kwamba hawa watu wote waliumbwa kwa wakati mmoja, ila mwanaume akajipa kipaumbele cha kuonyesha kwamba yeye ndo alikuwa wa kwanza.
Sasa anazungumzia uumbaji upi? Kwa sababu pia tunapozungumzia uumbaji wa mwanaume na mwanamke kuna mara mbili uelewe. Kuna kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ambacho kilizungumzia Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke kwa mfano na kwa sura yake, kumaanisha roho, sio mwili, roho. Na akawabariki akawaambia mkazae na nini, hiyo bado ni roho. Sura ya pili tena ya kitabu cha Mwanzo unaona Mungu anafanya uumbaji tena, na wakati alishamaliza. Sasa anaoufanya tena ni uumbaji wa mwili ambao sasa ndiye akamfinyanga mwanaume kwa matope.
Tafsiri ya Mungu kumfinyanga mwanaume kwa matope na kutoa mwanamke kwenye ubavu wa mwanaume ilikuwa ni nini?
Lazima mwanaume amuoe mwanamke. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo sio mwanamke kumuoa mwanaume, kwa sababu yeye ametokea kwenye ubavu. Lakini pia ilikuwa ina tafsiri nyingine kuja kuleta picha ya kanisa, kwamba kanisa kwa lugha ya kibibilia ni mwanamke kwa Kristo. Na maandiko yanasema Yesu alikuwepo na alisulubishwa hata tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo ilikuwa pia inaleta tafsiri ya kanisa. Sasa Biblia inasema pia kwamba wakati Yesu alipokufa alitobolewa ubavuni, na kilichotoka kwanza ni maji na kilichofuata ni damu, na ndipo kanisa lilipotokea hapo kwamba tunaoshwa kwa damu ya Yesu na kwa maji.
Tukirudi katika hali ya kawaida sasa, kwa nini kipindi hicho kulikuwa kuna kuwekwa kando, wanaume walikuwa wanahesabiwa na kupewa kipaumbele?
Sio kuwekwa kando. Biblia isemi kuwekwa kando, lakini Biblia inazungumza maongozi. Yani inazungumza maongozi. Na si kwamba wanawake ni watu wabaya, labda pengine wameumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu vile vile katika namna ya roho, lakini katika uumbaji Mungu aliofanya lazima mwanaume awe kichwa. Sasa haina maana kwamba mwanamke awe mkia, haina maana. Lakini mwanamke kwamba awe badala ya mwanaume, hilo kibibilia alikuruhusiwa. Mungu alikuwa na maana yake na alikuwa na nia njema tuna nzuri.
Yaani, kwa nini hawakuwaweka kwamba wanaume walikuwa 20, wanawake walikuwa 10? Kwa nini idadi yao ilikuwa haiweki?
Sababu ni
Na hata kwenye tawala pia walikuwa wanatawala wanaume.
kwamba mwanaume hajatokana na mwanamke, lakini mwanamke ametokana na mwanaume.
Kwa mwisho kabisa, mtumishi afanyaje kijana mwenzetu huyu kwamba ili asipate hayo ambayo umeongea hapo kwamba atapata mapigo, sio atapunguziwa nini, afanyaje ili asimkute hayo?
Anahitajika atubu. Anahitajika atubu na afahamu pia kwamba kuna mambo unaweza ukajadili kimizaha mizaha unavyotaka, lakini sio Biblia. Yaani sio kile Mungu alichokwisha kusema ni 1, 2, 3. Yaani hiyo hauhitajiki hata kama kuna starehe umezipata mpaka unasikia kama akili inaweza ikaongea chochote, atakuwa ujue tu kwamba Mungu yuko juu ya kila kitu. Kwa hiyo usijaribu kulipindisha neno ambalo Mungu ameshaliweka hivyo.
Kwa hiyo naamini kupitia kwa mtumishi wa Mungu hilo neno litafanya kazi, sio kwa Niki tu, kuna uwezekano hata kwangu na kwako wewe ambaye
Na watu wengi sana, sio wao tu, kwa sababu watu wengi sana Biblia inasema kwamba wanajaribu kujadili yani maandiko kwa namna ambayo, yani wanajaribu kujadili vitu ambavyo hawavijui. Yani unakuta mtu hajui maandiko yalimaanisha nini kwenye hilo eneo, lakini yeye anajaribu kuwa mwalimu wa hicho kitu. Na leo tuko kwenye dunia ambayo ni hatari sana. Kila mtu anataka awe mwalimu wa kitu fulani. Sasa unaweza ukashangaa unataka uwe mwalimu kama kiongozi wa dini, wakati wewe sehemu yako sio hiyo, ukataka kuchambua vitu ambavyo vitakuletea matatizo makubwa.
sawa, ili usipate matatizo makubwa bwana, wewe acha kuchambua kama ambavyo mimi nimeacha kuanzia leo vitu ambavyo sivijui, nimeacha kuchambua kabisa.
Magazeti. Yaani mtu atafute magazeti achambue, lakini hadithi, historia na nini hivyo anaweza akachambua akaweka mawazo yake.
Acha vitabu vya hadithi. Sawa, mimi nikushukuru sana mtumishi wa Mungu. Anaitwa Korumbas wa Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.